Harmonize ameachia ngoma ya Champion Remix ambayo ameshirikishwa na Kontawa. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Kontawa aliimba na Nay wa Mitego na saizi kafanya remix na Harmonize. Na ndani ya hii ngoma Harmonize kaweza kuwataja Kill na Chidi, lakini pia akamtaja Diamond Platnumz na Anjella akidai kwa upande wa Kill na Chidi haikuwa riziki kuwa nao, lakini pia kwa upande wa Anjella design fulani kama alishikwa masikio na watu fulani fulani, jambo ambalo limeibua hisia za watu wengi sana na maswali ya kutosha mitandaoni, watu wakihoji ni nani hao walomshika masikio Anjella, huku pia ikitajwa sio wengine bali WCB Wasafi, ambao of course toka tu Anjella amejitoa WCB, amejitoa Konde Gang, wanatoa airtime sana kwa content yoyote ile ambayo inamhusu Anjella. Nimeona Juma Lokole, nimeona akina Diva na watu wengine wengi wengi. Of course pia alichotengeneza headline zaidi Harmonize ni vile ambavyo amemuita Diamond Platnumz Asake wa Tandale. Hilo ndo jina mpya kampachika Diamond Platnumz. Sasa kutokana na hichi alichokiimba, watu wengi sana wametoa opinion, maoni tofauti tofauti kwenye hiki ambacho amekifanya, na of course wengi wamemponda Harmonize wakidai ana drop sana kimziki kwa kuweka chuki moyoni. Of course wengine wakamsihi awe kama Rayvanny, hata baada ya kujitoa WCB Wasafi bado ame make peace na Diamond Platnumz, cause tunajua ameachia ngoma ya pamoja Nitongoze, ngoma ambayo inafanya vizuri sana, na juzi tu Rayvanny aliweza kumwagia sifa Diamond Platnumz akadai bila ya yeye asingekuwa hapo alipo. Of course watu pia wanataka Harmonize afanye same thing, lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti na more. Of course lately amekuwa akitoa ngoma za diss sana, jambo ambalo pia watu wanalifungukia na kudai linampoteza, wengine wakidai Kajala ndiye sababu anapotea kinamna hiyo. Of course na kusomea comment za waja kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata wewe ambao unanifuatilia hapa ninakupa fursa ya kutoa comment yako ukiniambia kama umesikia ngoma ya Kontawa na Harmonize Champion kwako imekaaje. Uta drop maoni yako hapo chini kwa box la maoni na nitapita hapo kuyasikia. Moja kwa moja naenda kwenye comment. Kuna mwingine, kuna shabiki hapa anasema, imba Harmonize, sauti yako mwenyewe, hela zako mwenyewe, ya kwenda studio ni ya kwako mwenyewe, wasikupangie mistari. Na kumbuka kipindi Mondi anaimba French anamsema Kiba ili atrend, sasa kibao kimemgeukia Hamo, sema yote baba. Huyo anamwambia Harmonize kafanya vizuri kumuimba Diamond Platnumz na aendelee kufanya hivyo kwa sababu mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Kuna mwingine hapa anasema, binafsi sijashangaa kusikia maneno ya maana niliyoyatarajia kutoka kwa Harmonize. Kuna collaboration na Harmonize. Niliposikia tu kuna collaboration ya Harmonize na Kontawa nikajua moja kwa moja ataimba hivi vitu, ila anajua sana kupanga mashairi. Kampongeza Harmonize hata kama ni diss, lakini anaimba vizuri sana. Kuna mwingine anasema, maskini dogo anazidi kupotea tu, lakini hiki ni nini kaimba? Ina maana kila wimbo lazima awataje waajili wake wa zamani. I say half kama melody zake hazibadiliki, uimbaji wa aina ile ile, halafu anasema katoboa pua au mimi. Huyo kasema hivyo. Kuna mwingine anasema, kaka Konde Boy anayekuchukia hata umfanyie nini hawezi kukushukuru, ama wahuni kitu chenyewe naona ni kuona ukilia unachosemwa ama ukifa. Harmonize ndiye champion huko Tanzania na nyimbo zingine zitafata. Huyo kamsifia Harmonize. Kuna mwingine hapa anasema, tumsahau huyu jamaa kama tulivyomsahau akina Dudubaya na wengine waliofanya vitu ila ili wahit na wakahiti then wakazoeleka wakaonekana hawana jipya. Kuna mwingine hapa anasema, e Mungu Asake wa Tandale, lakini Diamond anajuta sana, baba hatukanwi, Harmonize always mheshimu mtu aliyekuonyesha njia. Kuna mwingine anasema kiukweli bila upendeleo Harmonize kaharibu sana nyimbo ya watu. In short kaichafua na hana jipya, ni vikohozi vile vile tu. Oho.
Mwingine hapa anasema Tanzania mziki wa vijembe kwani umeanza leo? Msondo na Sikinde walichekeana vijen pem. Watu wanatoa comment kinoma noma. Kuna wanasema tatizo ni WCB Wasafi hawatamjibu na asipojibiwa kesho atatunga nyingine, watakaa kimya, na wasipomjibu atatunga nyingine. Mmekuwa mabubu. Ah, Konde ni mmoja tu. Huyo anamsifia Harmonize kwamba anawachana sana WCB Wasafi, alafu design fulani kama WCB Wasafi wanamuogopa na hawamjibu, mara zote wanamkalia kimya. So hiyo ni tatizo sana kwa upande wa WCB Wasafi kushindwa kumjibu Harmonize na kumpa nguvu ya kuendelea kuwazungumzia kwa namna za kitofauti tofauti. Wengine wanadai mziki wake haubadiliki ladha, ladha ni zile zile kila siku Harmonize. Je, ni ya kweli hayo? Utanambia wewe hapo chini kwenye box la maoni kama kweli wanayosema mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ni ya kweli. Naendelea na comment za waja kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimeendelea kusababisha story mob kwa social media, huku pia zikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japo tu muda ndo umekuwa hautoshi. Kuna mwingine hapa anasema wanaomfagilia huyu fala kuimba ni mazuzu wa rahi, maana haiwezekani mtu anaingia studio anaimba utopolo kama huo. Kwa nini asifanye mziki wake bila kuimba watu? Na kwa nini kila ngoma amdis Diamond Platnumz? Ina maana analazimisha ugomvi kwa nguvu, sivyo? Huyu anadis. Na wanasema sema jamaa kaimba madini, ila na sisi tuache kufuatilia maisha ya watu. Goma liko la moto sana. Wapo wanaokubali, wapo wanaoponda. Na mimi nasema mi sikushauri anza kuimba tarabu, huna jipya kwa staili hii, tuzo utazisikia kwa jirani. Hehe. Mimi nimependa verse mujarabu kabisa, na ni kawaida kabisa kutumia mziki kumwaga hisia zako. Ukiachana na kuimba D au sisi tu hatutaki kusikia mziki wake yeye kama yeye, tatizo Mswahili sana, ndo maana hana nyota kabisa huyu jamaa. Of course maoni yapo mengi sana, ila kwa ufinyu wa muda naomba niishie kwenye hayo, na wewe toa ya kwako hapo kwa box la maoni ili tuende sawa. Kingine, endelea kubaki na mimi, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda na kuthamini na kwa heri.